Bana, ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano wetu mfupi ambao unahusiana na maandalizi ya mchezo wetu wa kesho tarehe 3 ya mwezi wa 4. Niseme tu kwamba mambo yamezidi kunoga, siku imekaribia, siku kubwa ya kihistoria, siku kubwa ya mnyama ya kwenda kuitafuta robo fainali ya kombe la Shirikisho Afrika. Kwa upande wa kiufundi niseme tu kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Jana tumefanya mazoezi yetu muda wa saa 4 usiku, muda ambao tutacheza mechi katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na wachezaji wameuona ule muda ambao mechi itachezwa, na hakuna mabadiliko ama tofauti kubwa ambayo imeonekana kwenye akili zao wala kwenye miili yao. Tafsiri yake ni kwamba wako tayari kukabiliana na Gendarmerie kwenye muda huo huo wa saa 4 kamili usiku. Kwa hiyo kwa hilo ni watoe hofu mashabiki wa Simba ambao walikuwa na mashaka pengine mabadiliko haya ya muda yangeathiri kwa namna moja ama nyingine wachezaji wetu, lakini niwaambie tu kwamba hakuna kilichobadilika, kila kitu kiko sawasawa kwa upande wao, kiufundi, kisaikolojia pamoja na kiakili. Lakini nitoe pia fursa hii kumtambulisha rasmi mgeni rasmi katika mchezo wetu wa kesho. Si mwingine ni Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia, ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu huo, na niseme tu kwamba amefurahi na ameahidi kujumuika nasi siku hiyo ya kesho. Lakini moja kati ya jambo ambalo lilikuwa likiwapa watu tabu sana kwa kuelekea kwenye mchezo huo ni muda wa saa 4. Wengi wamekuwa na mashaka kwa sababu ni muda mgeni kucheza mpira kwa hapa nyumbani. Kwa hiyo wengi wakawa na wasiwasi, lakini wasiwasi mkubwa wa watu ulijikita kwenye masuala mazima ya usalama. Siku tunautangaza muda wa mchezo, maana siku ya Jumanne tuliwaambia watu kwamba msiwe na mashaka, msiwe na mashaka. Dar es Salaam haiwezi kuwa na shida za kiusalama ukizingatia masuala yote ya ulinzi yako hapa. Kwa hiyo hii leo tumewaletea jeshi la ulinzi waje wazungumze nanyi, wawaambie ama wahakikishie ni kwa namna gani kwa upande wao wamejipanga, wamejidhatiti, wamejiimarisha kuhakikisha kwamba mchezo unachezwa na mashabiki wanakuja uwanjani na wanaondoka uwanjani wakiwa salama salmin, pasina bugdha wala uvunjifu wa amani wa aina yoyote. Kwa hiyo tumekuja naye hapa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke Richard Michael Ngole, ambaye atazungumza kwa upande wao. Sasa kwa upande wa jeshi la polisi, wanawahakikisha vipi wa Tanzania, wanawaambia nini mashabiki wa Simba, wanawaambia nini wapenzi wa mpira wa miguu ambao wana nia dhati ya kuja uwanjani siku ya kesho, lakini wana mashaka na masuala mazima ya ulinzi na usalama. Anawaambia wamejipanga vipi ili kuwatoa hofu na hatimaye wale wenye mashaka mashaka yao yaishe na waje kufurahia burudani siku ya kesho. Kamanda Richard, wa Tanzania wako tayari kukusikiliza ni kwa namna gani kwa upande wenu wa jeshi mmejipanga kuhakikisha kwamba wanaokuja uwanjani wanakuja kwa amani na wanaondoka kwa amani, japo ya kwamba katika siku zote wamekuwa wakija kwa amani wakiondoka kwa amani, lakini kumekuwa na hofu kwa sababu mchezo wa kesho ni muda mgeni ambao unakwenda kuchezwa.
Nashukuru sana ndugu yangu msemaji wa Simba. Kwa majina naitwa Richard Michael Ngole, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi. Ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke. Ndugu wananchi wote ambao mtakuja kushuhudia mchezo wa kesho, sisi Jeshi la Polisi tumejipanga kama ambavyo jana afande wangu kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Sisi tumejipanga kwa maana ya kulinda ulinzi ndani ya uwanja, lakini pia na ulinzi nje ya uwanja. Tutakuwa na askari wa kutosha Ambapo tutashirikisha vikosi vyote kwa maana ya askari wa general duty, lakini tutakuwa na askari wa usalama barabarani ambao watatusaidia kwenye sehemu zote ambazo zina msongamano wa magari, lakini tutakuwa na askari wa CID pamoja na askari wa intelligence ambao wao watakuwa wamevaa kiraia, kwa hiyo watatusaidia sana katika eneo ambalo ni nje ya uwanja. Lakini pia tumeweza kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi. Tutapata vikundi vya ulinzi shirikishi vya kutosha ambavyo vitatusaidia kulinda maeneo yote ambayo ni ya pembezoni, kutoka kwenye uwanja hapa ukaenda mpaka eneo la hapo kwenye mataa ya uwanja wa Taifa, lakini unakwenda mpaka kwenye mataa ya Serengeti. Ukitoka upande huu unakwenda Duse, ambao watakuwa wanakwenda Keko, lakini ukianzia hapo uwanja wa Taifa kwenye mataa mpaka Uhasibu. Kwa hiyo tutakuwa na vikundi shirikishi vya kutosha. Lakini pia TFF nao wamepata mgambo wa kutosha karibia 100 hivi, na wenyewe tutashirikiana nao. Kwa hiyo kwa upande wa usalama katika hali hiyo tutawadhibiti wale wote ambao wanakuwa wana ile tabia ya kuja kufanya uhalifu katika maeneo ya uwanjani. Lakini kikubwa zaidi pia ni watake wale ambao wanaokuja uwanjani, mtu anayekuja uwanjani kweli awe ana nia ya kuingia uwanjani. Kuna watu wanakuja uwanjani hawaingii uwanjani, wanabaki nje wamesimama. Hao tunasema ndio chanzo cha watu kuja kusubiri wanaotoka waje wawapole. Kwa hiyo hatutaruhusu mtu yeyote ambaye atakuwa amesimama eneo la nje ya uwanja, aidha aingie ndani ya uwanja au kama kweli ni mpenzi wa mpira, kuna maeneo ya jirani, kuna eneo za baa, kuna kumbi ambazo wanaonesha mipira, basi aende kule akaangalie. Lakini akikaa hapo, huyo atakuwa ndio chanzo au atakuwa ni mteja wetu katika wale ambao tunahisi watakuwa wanatuharibia shughuli yetu. Kwa hiyo kwa kifupi, huo ndio mpango kazi wetu, na niwahakikishie usalama wote watakao kuja kuangalia mpira watatoka salama, kwa sababu hii kazi ya uwanja, si tunasema kazi moja haisimamishi kazi nyingine. Usalama wa hapa uwanjani hautaathiri usalama wa kule mitaani. Doria zetu za mitaani zitaendelea kuwa kama kawaida, magari yetu kule yataendelea kuwa kama kawaida, lakini nguvu kubwa tutaileta uwanjani. Na baada ya mpira tutakuwa pia na mpango kazi baada ya mpira. Kwa hiyo watu wote watakapokuwa wanatembea barabarani, wanatumia vyombo vya moto kwa maana ya magari, pikipiki, tunawahakikishia usalama wa kutosha kabisa. Kwa hiyo wasihofu chochote, tutakuwa nao pamoja kwenye masuala mazima ya usalama na hakuna tatizo lolote ambalo tutajitokeza.
Asante sana Kamanda Richard. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama kutakuwa kuna swali lolote kwa kamanda kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama, basi yuko tayari kuwasikiliza, au kama kuna ufafanuzi zaidi yuko tayari pia. Silence means kila kitu kiko sawa. Basi kamanda, nikushukuru. Waandishi wa habari wameelewa, lakini pia na Watanzania pia wameelewa kile ambacho umekizungumza, na hii maana yake ni kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa kwa siku ya kesho uko salama. Wale wote ambao wanataka kuja uwanjani, mmeisikia kauli ya kamanda mwenye dhamana ya mkoa wa kipolisi wa Temeke, lakini pia tupo na mkuu wa usalama uwanja Benjamin Mkapa, ndugu yetu Kamanda Mohamed Manyahe. Pasina shaka tuko salama kwa kesho.
Kwa protokoli zetu za kijeshi ameshaongea kamanda kuu, mimi ni msaidizi wake, mimi niko kwenye field, na maana yale ambayo nitaongea mimi yeye ndio ameshaongea.
Ameshaongea. Safi.
Kwa hiyo kwa uhakika tu kwamba tupo kazini. Si mara ya kwanza kulinda mechi za usiku kama ambavyo afande alishazungumzia, tutakuwa askari wa kutosha kwa maana ya namba kubwa. Kwa hiyo niwatake tu Watanzania waje kushangilia timu yao, waje kupata burudani. Afande ameshaelezea magari ya doria ya kutosha, Askari wa vikosi mbalimbali wa kutosha, askari wa uniform, askari wa kiraia, vikundi vya ulinzi vishirikishi, makampuni ya ulinzi. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania kama ambavyo afande ametoa hofu, waje kuangalia, na niwahakikishie tu amani itatawala kabla ya mchezo, wakati wa mchezo na baada ya mchezo, nje na ndani ya uwanja tutazingatia. Kwa hiyo hatutaruhusu mtu yoyote kuvunja sheria. Kwa hiyo washabiki waje washangilie muda wowote, watatoka salama. Na vyombo vya usafiri ni waombe wafuate utaratibu, waje wa kutosha, watapatiwa vyombo vya usafiri. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kama ambavyo afande ametupa maelekezo. Sisi ndio watendaji wa moja kwa moja na yeye ndio msimamizi wa mpango kazi wa mechi ya kesho.
Haya, nadhani sasa hatuna wasiwasi hata kidogo, lakini la mwisho la kuzungumza ni kuhusiana na vitochi. Yes, kumekuwa na kampeni zisizokuwa rasmi ambazo watu wamekuwa wakihamasishana kuja na vitochi kwa ajili ya kumulika wapinzani. Niseme tu kwamba sisi kwa upande wetu kama Simba Sports Club hatuungi mkono vitendo kama hivyo. Sheria iko kimya kuhusiana na vitochi. CAF hawasemi lolote kuhusiana na vitochi, lakini mpaka hivi sasa kuna malalamiko mengi ambayo yamewasilishwa CAF. Kuna vilabu vingi vimewasilisha malalamiko CAF, lakini pia kuna mataifa mengi yamewasilisha malalamiko mengi CAF kuhusiana na vitochi. Itakapokuja CAF kutoa tamko kwamba vitochi haviruhusiwi ama wale ambao wameshatumia vitochi wakaadhibiwa, tusingependa Simba kwa hadhi yetu, kwa sifa yetu tukaingia kwenye rekodi hiyo ya kuadhibiwa kwa sababu tu watu wetu walitumia vitochi. Huo ni utamaduni wa watu wengine, inawezekana kwao imewasaidia kupata matokeo, lakini Simba huo hauwezi kuwa utamaduni wetu. Tumeshafuzu robo fainali mbili pasina kutumia vitochi. Tumeshinda hapa mechi ya kwanza dhidi ya ASEC bila vitochi. Tumeshinda hapa dhidi ya RS Berkane bila kitochi. Kwa hiyo hatuna sababu mechi hii ya mwisho ya kwenda kutumia kitochi. Kwa hiyo niwaambie tu na niwaombe mashabiki wa Simba wale ambao wana mpango huo waachane nao, wasiendelee na mpango huo. Sisi silaha yetu kubwa kwenye mchezo wa kesho ni makelele ya washabiki wetu, ni shangwe la mashabiki wetu, ni vibe la mashabiki wetu ndilo ambalo linakwenda kutupa matokeo. Kwa hiyo vitochi na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya mwanga tuachane navyo, tuje tushangilie kwa utamaduni wetu ule ule ambao tumejiwekea na utamaduni ambao umetufikisha hapa hii leo kuwa moja kati ya klabu kubwa kabisa barani Afrika. Kuna swali ndugu zangu waandishi? Ukimya manake kila kitu kiko sawa sawa. Basi niwashukuru kwa kujumuika nasi hapa na tunaomba taarifa hii wafikie Watanzania, mashabiki wa Simba waweze kuelewa kile ambacho tunakusudia. Asanteni sana.